Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, ambao hawa wakiwa na maandalizi yao ya kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi ambao huu utakuwa ni mchezo wa pili kwao wakicheza dhidi ya Raja Casablanca. Na taarifa kutoka klabu ya Simba ni kuhusiana na maofisa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ambao wameweza kuwasili nchini kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa maandalizi ya Super League. Kumbukwe tu kwamba Super League ilizinduliwa hapa nchini Tanzania ambapo iliweza kuhudhuriwa na rais wa FIFA Gianni Infantino, bila kusahau rais wa CAF Patrice Motsepe pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia, ambapo waliweza kuzungumza mengi kuhusiana na michuano ya CAF Super League, lakini pia na mambo mengi ambayo yataweza kuwepo huko, lakini pia na kuzitaja timu 24 ambazo zinatazamiwa kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Na miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikapatikana timu hizo ni kwamba timu hizo zinaweza kupatikana kulingana na nafasi zao kwenye viwango vya FIFA, lakini pia bingwa wa mashindano atachukua kitita cha dola za Kimarekani milioni 10 ambazo ni sawa na bilioni 23,280, wakati jumla mashindano hayo yatakuwa na dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni sawa na bilioni 232 na milioni 800. Pamoja na kuibuka kwa mashindano mengine, Motsepe amesema kwamba wakati akizungumza kipindi kile ni kwamba ligi ya mabingwa ambayo huhusisha mataifa yote barani Afrika yataendelea kama kawaida, na mpango wa Super League kwa bara la Ulaya, kumbuka kwamba uliweza kuisha njiani baada ya kudumu kwa takriban wiki moja tangu kuzinduliwa kwake. Na utakuwa unajiuliza ni vilabu gani ambavyo vitaweza kushiriki. Baada ya uzinduzi ambao ulifanyika Agosti 10, 2022, ni kwamba Africa Super League itashirikisha vilabu 24 kutoka mataifa 16 tofauti ya kanda tatu za kisoka Afrika, huku kila ukanda ukitoa vilabu 8. CAF imeweza kupitisha uamuzi huo katika siku ambayo uliweza kufanyika mkutano pale Arusha. Na kama ambavyo tu nilikwambia ni kwamba bingwa wa michuano hiyo atavuna zaidi ya bilioni 233 za Tanzania, na Tanzania itaweza kuwakilishwa na klabu ya Simba kama ambavyo nimekuambia kwamba wametumwa wawakilishi kutoka CAF ambao wamekuja kukagua mambo mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba. Nikutajie tu vilabu ambavyo vinatazamiwa kushiriki, ambapo kuna Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Pyramid, Al Masry, kuna Wydad Athletic, lakini pia Raja Athletic, lakini pia wapo RS Berkane, Esperance de Tunis, Etoile Sportive du Sahel, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, JS Kabylie, CR Belouizdad, Entebbe Setif, TP Mazembe, Horoya Athletic Club, Sports Club Enyimba, lakini pia Petro de Luanda, Simba Sports Club pamoja Asante Kotoko, Al Hilali, ASEC Mimosas pamoja na Coton Sports. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.